Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa kongamano kama hili au mikutano kama hii ilitanguliwa na taasisi nyingine. TCD niliambiwa nao walikutana, TLS walikutana, Legal Human Rights nao walikutana, na leo tumeona Baraza la Vyama vya Siasa na ninyi mmekutana. Lakini upekee uliopo kwenye jambo hili, Baraza la Vyama vya Siasa wameamua kutualika na sisi serikali kama wadau. Na ndio maana mtaona mkutano huu si wa serikali, ni Baraza la Vyama vya Siasa. Na yale yatakayosemwa hapa, serikali hana majibu. Yeye ni msikilizaji kama mdau mwingine. Na mkutano huu si mali yake serikali, kwa sababu katika yaliyojadiliwa hasa kwenye hii miswada mitatu, kwa taratibu zetu za utawala bora, baada ya mswada kusomwa bungeni, basi mswada ule ni mali ya bunge na sisi serikali tunabaki kama wadau kama walivyo wadau wengine. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii vile vile, baada ya haya yote mliyojadiliana, mchukue nafasi kuitikia wito wa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao amealika wadau mbalimbali kwenda bungeni kutoa maoni yao kuanzia tarehe 6 nadhani mpaka tarehe 10 hapo Dodoma. Msiache kwenda, na haya mlioyazungumza naamini mmejifua vizuri, mmepata focus kama vyama vya siasa. Maoni yenu yale sisi kama serikali sisi tunayazingatia kwa upande wetu, lakini muhimu zaidi kwa ajili ya kuimarisha utawala bora unaozingatia mihimili yetu ya dola, basi tupate nafasi ya kwenda bungeni kutoa maoni yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu washiriki, ninaomba niwashukuru sana watu wote mliotoa maoni yenu. Nimeambiwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi kwamba mijadala yote iliyofanyika leo si tu ilikuwa ya kufurahisha. Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameniambia alitamani mkutano huu ungeendelea. Kwa nini? Kwa sababu ya quality ya michango ya wajumbe waliomo kwenye ukumbi huu. Amenieleza mmejadiliana kwa ungwana, mmevumiliana. Hata aliyezungumza nje ya mada mliokusudia alipewa nafasi ya kusikilizwa. Watu wenye hekima hujadili na kumwachia yule anayejadili hadhi yake bila kutweza utu wake. Hata kama anachosema hakina maana, kupewa nafasi akasikilizwa ni jambo la kuheshimiana. Mkutano huu umekuwa kielelezo cha hali hiyo. Tuna udhaifu mkubwa kwenye zama tulizonazo. Wakati wa mjadala wa aina yoyote, watu huhama kujadili swala, kisha hujadili watu. Wakisha kujadili watu, huliacha swala na baadaye watu ambao mwisho wa siku tatizo haliondoki. Na utaona wakati mwingine akijadili mtu mwingine, akimaliza atafata mwingine. Kabla hajaanza kuchangia, ataanza kumsema aliyeanza. Kwa mfano, ataanza kusema kwa akili za namna hii tuna safari ndefu sana. Mjadili wa namna hiyo hatafuti suluhu, anatafuta umaarufu binafsi, kuwaonyesha wanaosikiliza yeye ana akili nyingi zaidi kuliko yule aliyesema. Lakini mkutano huu haukuwa na hali ile, ulimsikiliza kila mtu. Hamkuangaliana kwa ukubwa wa vyama, kwamba wa CCM ajione ana hati miliki ya mawazo. Mmewasikiliza wote, wa vyama vikubwa, wenye wanachama wengi na hata wenye wanachama wachache. Mimi siamini ukubwa wa chama, ninaamini ukubwa wa akili kwenye taasisi. Na nawapongeza sana wale mlio wengi, mliowapa nafasi ya kuwasikiliza walio wengi. Imani yangu ni kwamba yale mliojadiliana utakuwa mwendelezo wa kujenga maridhiano ya kitaifa kama ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.